Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Beba moyo wa Israeli. There is mighty power in our groaning unto God. Iko nguvu ya kutisha tunapomlilia Mungu. Hezekia is a human being. Alikuwa mfalme, alikuwa na uwezo, lakini alisema mimi nitamlilia Bwana. Akageukia ukuta. Alijua namna pekee ya kubadilisha mabaya, kuondoa matisho, kuondoa kifo. Kaugeukia ukuta, kamkumbusha Bwana aliyokwenda mbele zake kwa uaminifu, akalia sana sana. Bwana asifiwe kanisa. Tunapoona mfumuko wa bei ni mkubwa, hatukipuuza, unajidanganya wenyewe. You are not capable. Hauna uwezo wa kukabiliana na mfumuko wa bei tunaokabiliana nao, lakini yuko Yesu awezaye. Yuko Yesu asiyeshindwa. Yuko Yesu amtafutaye hata mtu mmoja mwenye kumtumaini aingilie kati. Mafuta yanayopanda, lakini nikiweka mafuta 30,000 sasa hata lita 10 sipati. Mambo yaliyobadilika, unanisikia? Mfumuko wa bei sio mdogo. Unga ambao nilikuwa nanunua kilo 10 10,000, leo hii nikinunua kilo 10 18,000. Sijui kwako unanunua kiasi gani? Kutoka 10,000 mpaka 18,000. Na hapo bado hatujapata madhara ya ukame na mazao ya mwaka huu, mahindi, mipunga, maharagwe yalikauka. Unanisikia? Mungu akusaidie uone the extent of the threat we are going through, uone kiasi cha matisho ambayo tunahitaji kumlilia Bwana. Kama Wanaisraeli walimlilia Bwana, Bwana akawasikia akawaokoa. Kama mvua za vuli hazikunyesha Dar es Salaam. Nilikwambia mimi nalima. Mvua za vuli hatukuziona. Mvua za masika zilikuwa ni ndogo mno. Tulipopanda mahindi yamekauka, hakufika kote. Tukapanda mengine yakakauka. Punga tumepanda umekauka. Na anasema pale pale Bagamoyo na pale anasema wewe afadhali, maana hata majani ya mpunga yanaonekana. Sehemu zingine zote hawa umekauka, utaponea wapi? Kama hujafunguka, funguka sasa, umlilie yeye awezaye kuiokoa nchi yetu na bara njaa, kwa sababu aliokoa na Israeli anaweza kutuokoa na sisi, maana na sisi pia ni watoto wake Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Unanisikia? Haujawa salama, mtu wa Mungu. Chukua hatua. Wana wa Israeli walichukua hatua kila walipokabiliwa na matisho na mateso na dhiki. Rais wa nchi hii amekwenda Tabora, anaeleza vile ambavyo alivyokuwa anapita, anaona mazao njiani yamekauka. Sasa mimi na wewe tunapoona matisho, tunapoona hatari, tunaye Mungu asiyeshindwa. Unanisikia? Tulipokuwa tunakabiliwa na matisho ya mauaji Kibiti, Kibiti kile ukiamka watu wamekufa, watu wamekufa, watu wamekufa. Hapa nikiwa na maaskofu na wachungaji wa mkoa wa Dar es Salaam kama mwenyekiti wao, nikawaambia tarehe 26 mwezi wa 6 2017 tusiombee jambo lolote, tuombee jambo moja tu, mauaji ya Kibiti. Bwana asifiwe. Tumaini Mungu, tumaini Mungu, tumaini Mungu, tumaini Mungu. Kama mwenyekiti wao hakunipinga siku hiyo, tukaombea jambo moja tu, tukaomba Mungu komesha. Tulikuwa nafikiria watu wengine waende Kibiti, tukapiga maombi kule Kibiti, lakini Mungu yupo kila mahali. Tulipoomba hapa tarehe 26, imani yako inuke. Hata kama ilikuwa mgumu kuinuka, mchana wa leo tulie, tumlilie Mungu awezaye kuiokoa nchi yetu, tumlilie Mungu awezaye kutuponya kwa yote yale ambayo ni magumu mbele zetu. Baada ya tarehe 26, tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2017, vyombo vya habari vikatangaza wauaji wa Kibiti wamekamatwa wote. Tokea pale Kibiti hakuna mauaji. Shangilia kwa makofi. I want to lift up your faith in God. Nataka niinue imani yako kwa Mungu. Ujue wewe ndio aliyekutugoja Mungu.
God is waiting for only a single person. Mungu anamgoja mtu mmoja awezaye kumtumaini Mungu akafanya kazi pamoja naye. Bwana asifiwe kanisa. Mungu wetu anaweza. Tulipokumbwa na tetemeko la ardhi pale Kigoma, pale Kagera, kila mkoa ulitaharuki, kila mmoja alitaka kupeleka msaada Kagera. Baada ya muda mfupi kama wiki mbili, wakasema tetemeko lingine litakumba mikoa 10 ya Tanzania. Tukasema hey, huu mkoa mmoja umetusumbua hivyo, 10 itakuwaje? Na unajua we are live on YouTube, tuko live duniani kote, wanasikia. Nataka niinue imani yako. Tulikataa kwamba tetemeko la Kagera la tosha. Tunaomtumaini Mungu, tusema tetemeko lilotangaza hutagusa Tanzania. Tukaingia katika maombi, tukamwomba Mungu, lile tetemeko la kumba mikoa 10 halikugusa mkoa uwao wowote, halikugusa mkoa uwao wowote. Kweli vyombo vya habari viliona tetemeko limekumba, lingekumba mikoa 10. Bwana asifiwe kanisa. Jitambue, jielewe. Baada ya matukio mbalimbali unayoyapitia, ikutengenezee wewe mwenyewe kutengeneza trend ya kujielewa, uhusiano wako na Mungu ukoje na utendaji wako na Mungu ukoje. Kama hujaelewa, natia moyo na maaskofu wanaelewa, iko neema ya maombi hapa. Shangilia kwa makofi. Shangilia kwa makofi. Wakati tunaendelea kukabiliana na mfumuko wa bei, kila itwapo leo tunasikia mauaji, mauaji. Mtu kaua mke wake, mtu kaua mfanyakazi. Tabora juzi mtu amepigwa risasi na watu wasiojulikana, amekufa. Haya ifike mahali yakome. Aliyekomesha mauaji ya Kibiti akomeshe mauaji yanayoendelea katika nchi ya Tanzania, maana yeye hana kigeugeu. Our God is immutable. He doesn't change. Ni yeye jana, leo, hata milele. Bwana asifiwe. Kama alikomesha mauaji ya Kibiti, akomeshe mauaji. Sio kila tukiamka tunasikia watu wameuawa, watu wameuawa. Kama ameuawa, una uhakika gani kwamba haitakuwa kwako? Ukipuuza unajuaje? Kwani waliouawa walijua kwamba ni wao? Waliouawa walikuwa wanaishi na maisha kama unavyoishi wewe. Lakini ukishajua wewe una uwezo wa kutokomeza mauaji yanayoendelea Tanzania. Shangilia kwa makofi. Kwa msingi wa imani ya yale yametokea kule nyuma. Bwana asifiwe kanisa. Wana wa Israeli walielewa walipomkosea Mungu, Mungu alipoinua maadui zao, walijua msaada wao ni katika machozi yao. Na machozi tulionayo sio ya kwetu, yuko Roho Mtakatifu tuliyewekewa, yeye ambaye ndiye analia Aba. Nguvu za mtoto mchanga kupata msaada ni kulia mbele za wazazi wake, mbele ya baba yake. Hakuna aliyofundisha watoto. Mtoto anapokuwa na uhitaji wa msaada analia. Mungu ameumba kutambua nguvu ya machozi. Shangilia kwa makofi. Shangilia kwa makofi. Tuna hali ambayo usipuuze. Tunahitaji kumlilia Mungu. Wana wa Israeli walimlilia Mungu, sio mtu mmoja, walimlilia Mungu. Njoo tumlilie Mungu kwa pamoja. Njoo tumlilie Mungu kwa dhiki na shida na mateso ambayo tunayaona hatuna uwezo nao. Huna uwezo wa kubadilisha bei za mafuta, huna uwezo. Na bei ya mafuta ikipanda, jua kitu chochote kinachosafirishwa na mafuta kitapanda. Huna uwezo. Yuko aliye na uwezo, Yesu Kristo. Wakati umekabiliwa na ugonjwa juzi, Rais, Waziri Mkuu wasema kuna gonjwa limetokea Lindi lisilojulikana. Mimi sielewi wengine walipokeaje, lakini mimi nilipopokea kasema gonjwa hilo kama corona limepotea njia Tanzania, limepotea njia Tanzania, sio kwake Tanzania. Tanzania tunaye Yesu aponyaye, tunaye Yesu aponyaye, tunaye Yesu aponyaye.
Alituponya homa dengu, alituponya corona, alituponya kimbunga Kenneth, alituponya kimbunga Joe, alituponya wakati nzige wanavamia Nairobi, Kenya, wanatangaza Kenya wamevamia nzige. Ilikuwa ni rahisi, ni rahisi kuja Tanzania. Lakini tulisema Mungu, nzige walioingia Kenya wasiguse Tanzania, wasikanyage Tanzania. Tulipoomba hapa siku ya leo, kesho yake Nipashe ikaeleza wale nzige waliokuwa wanaelekea Tanzania wamegeuza, wanaelekea kaskazini. Shangilia kwa makofi. I want to build up your faith in God. Nataka niinue imani yako kwa Mungu. Mshika ambaye mimi nakuongoza, muamini Mungu. Muamini Mungu, uwe sababu ya Mungu kuiponya nchi yetu. Unanisikia? Unanisikia? Mungu anatafuta mtu awe yote awezaye kulia mbele zake, awezaye kutambua uwezo wa Mungu, kwamba Mungu ni mkuu, anabadili majira na nyakati, ananyesha mvua za masika, ananyesha mvua za vuli, ananyesha mvua kama apendavyo yeye. Bwana asifiwe. Kama ananyesha mvua, tuombe sasa mapenzi yake, mvua ziendelee. Amesema tuombe bila kukoma, zinanyesha, tunamshukuru Mungu, ziendelee kunyesha, ziendelee kunyesha, ziendelee kunyesha, ziendelee kunyesha, ziendelee kunyesha. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mshirika alikwambia wakitangaza kimbunga kinakuja, dhoruba inakuja. Ungana na mimi kwamba wakitangaza Tanzania imepona, Tanzania imepona, Tanzania imepona, Tanzania imepona. Wakitangaza mabaya, Tanzania imepona, Tanzania imepona, Tanzania imepona. Bwana asifiwe.